Kwa jina naitwa Frank Joseph Mazemle au Frank Faustini Mazemle. Napenda kutumia jina la Frank Joseph Mazemle kwa sababu Joseph ni jina la babu yangu, ila baba yangu kwa uhalisia anaitwa Faustini Mazemle.
Kwa majina kamili naitwa Priska Pamphili au Paulina Pamphili.
Nimekutana na bibi harusi mtarajiwa au Priska mwaka 2007. Alikuwa ni rafiki yake na dada yangu. Tulikutana naye mazingira ya nyumbani tu. Walikuwa wamekuja likizo, akawa amekuja na dada yangu nyumbani, wakati huo akiwa bado anasoma Bukumbi na mimi nikiwa nasoma Buswelu, kama sikosea ilikuwa form 3 au form 2. Baada ya kuwa nimekutana naye Priska, tulikuwa bado wadogo wadogo, kwa hiyo nilikuwa namchukulia kama dada yangu na yeye alinichukulia kama kaka yake. Tumekuwa katika kipindi cha urafiki wa dada na kaka kwa muda mrefu mpaka mwaka 2013. Hapo katikati tu baada ya kumaliza form 4, yeye alichaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari ya high school Ngaza, na mimi nilichaguliwa kujiunga moja kwa moja kwenda chuo cha technology Dar es Salaam, au kwa jina jingine wanaita Dar es Salaam Institute of Technology. Pale nilikuwa nikichukua fani ya mechanical engineering. Baada ya kuwa nimejiunga na chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology, nilikutana tena na Priska kwa mara nyingine sehemu hiyo, ambapo yeye alikuja kujiunga na chuo cha Dar es Salaam na cha CBE, na mimi nikiwa pale alikuwa anakuja kunitembelea akiwa yeye na dada yangu, kwa sababu aliendelea pia kusoma wote wakiwa bado marafiki. Sasa wakati akiwa kuja kunitembelea, hapo ndipo nilipoanza kuvutiwa na Priska, kwa sababu mimi pia nilikuwa nimeshakuwa na nilikuwa tayari nimeshaanza tamani kuingia katika mahusiano. Hivyo nilijaribu kuwa naongea na Priska kumuonyeshea kwamba nampenda, kwa sababu huwezi kwenda direct, lakini nilikuwa najaribu kuonyesha tu indirect kwamba ninampenda. Kwa hiyo tumeendelea kuwa katika hali ile, na baadaye nikawa nimefikisha ombi langu kwake mwaka 2012 nilifikisha ombi langu kwake nikiwa mwaka wa tatu. Baada ya kuwa nimefikisha ombi langu kwake, hakunijibu direct kwa sababu naye aliniambia tu atanipa jibu. Kwa hiyo amekuwa ni rafiki yangu kwa muda huo wote, wakati huo na mimi natuma maombi, sababu sifa zote tayari alishakuwa nazo za zile ambazo mimi nilikuwa nazihitaji. Moja ya sifa ambazo Priska alikuwa akinivutia kwake ni ile hali ya ukarimu. Alikuwa ni mkarimu sana kwangu. Pia alikuwa ni mcheshi kwa marafiki zangu. Tunapokutana na marafiki zangu alikuwa akiwajali, alikuwa akicheka nao vizuri. Wakati mwingine hata alikuwa na akija pale chuoni tunatoka kwenda kutembea, tulikuwa na marafiki zangu na dada yangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa ananifanya vinanifanya mimi nimfuate yeye ili awe mke wangu wa maisha. Mwaka 2014 Priska alikuja akawa amenikubalia ombi langu. Baada ya kuwa amenikubalia ombi langu, hapo ndo tulipoanza mahusiano rasmi ya mimi na yeye. Hapo ndipo safari yetu ilipoanzia ya uchumba. Kwa hiyo tumekuwa katika hali ya uchumba hiyo, tukiweka malengo mbalimbali, tukijaribu kushauriana, tukijaribu kupeana ushauri, afanye hivi na mimi nifanye hivi. Lakini moja ya kitu ambacho kilikuwa mbele yetu ni kuingia katika swala zima la ndoa. Na katika swala la zima la ndoa tulikubaliana kwamba Priska atapomaliza chuo na mimi nikiwa nimemaliza chuo, basi tutaoana. Na kweli mwaka 2017 na 16 mimi nilihitimu elimu yangu stashahada ya kwanza katika chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology. Baada ya kuwa nimehitimu, yeye alikuwa akiendelea na yeye na chuo chake cha jirani yangu hapo CBE akiwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ilibidi niwe mvumilivu kwa sababu yeye alikuwa ameshaniambia mpaka amalize chuo ndo ataolewa. Kwa hiyo nimemsubiria mpaka amemaliza chuo mwaka 2010 Baada ya kuwa amemaliza chuo, tulipanga mipango yote ya kwenda kwa wazazi, kwenda kutoa mahari, tukawajulisha wazazi wa upande wangu, baba yangu na mama yangu, nikawa nimemjulisha, nikawajulisha pia ndugu zangu, na yeye pia aliwajulisha ndugu zake. Hapo ndipo mahusiano yetu yalizidi kudumu, na hapo ndipo Mungu alipoonekana katika muunganiko wetu. Hivyo tulifikisha pande zote mbili na wazazi walikubali maombi yetu, na mwezi wa 5 tarehe 5 ndipo familia mbili zilipokutana na kuanza kujadili habari za mahari, na baada ya mahari tukawa tumepanga habari za ndoa. Hapo ndipo tukawa tumepanga tarehe ya ndoa na taratibu zingine za kufunga ndoa zikawa zimeendelea.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mema yake makuu yote aliyonitendea, kwa sababu bila Mungu isingekuwepo hata hii siku ya leo. Kifupi, mimi ni mtoto wa kwanza kwetu kwenye familia yetu, na nilikutana na Frenki ikiwa mwaka 2007, ilikuwa siku ya Boxing Day, tarehe baada ya Christmas, nikiwa nimeenda kumsalimia dada yake, na tulikaa kwa miaka mingi kama marafiki, kama dada. Alipoleta ombi lake hakukubaliwa saa hiyo hiyo, zaidi nilimwomba nipe muda, na muda haukuwa tu kumchunguza kwa maneno au kwa vitendo, bali kumshirikisha hata Roho Mtakatifu. Lakini Mungu alisaidia. Kuna vitu niliweka kama alama, nikimwambia Mungu naomba hili na hili na hili. Ikiwa kimoja wapo nilimpa ombi la kusema kwamba mpaka nimalize degree, na kweli alivumilia. Na katika yote nilichokipenda kikuu kwa Frenki ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo mambo yake yote alifanya katika Mungu, na hata akikusaisha anakusaisha katika Mungu. Na ikiwa sisi wanawake ndio tumeambiwa mwanamke ni nyumba na ni jeshi kubwa, basi naye amenisaidia katika imani yangu, sikudondoka zaidi, nimekuwa zaidi kwa imani. Pia kwa nafasi hii nipende kuwashukuru pia mama yangu na mdogo wangu, maana wao ndio washauri wangu, ndio viongozi wangu, na hata mavazi yangu wao ndio wameyasimamia kuanzia sherehe zangu zote. Basi napenda niwashukuru na wageni waalikwa, karibuni tusherekee, karibuni na kwetu. Mungu awabariki.